Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupatia. Ya, mambo ni mazuri, wanakwambia kwa sasa kamera zetu za Vumbua TV na kamera za TV nyingi ndani na nje ya nchi, wanakwambia ziko katika viunga vya Afrika ya Kusini. Yani kama unavyojua timu yetu pendwa, timu yetu ya wananchi huko ndio imeenda kuweka kambi ya muda mfupi, ndio wanakuambia ni kambi ya kama siku mbili tatu hivi, ili kuweza kukabiliana na timu ya Township Rollers ya Botswana. Naam, hatuongelei timu nyingine hapa, tunaongelea Dar Young African Sports Club ya Dar es Salaam ambayo jana imeondoka nchini Tanzania, Dar es Salaam, na kuelekea Afrika ya Kusini katika jiji la Johannesburg, na inatarajia siku ya Alhamis kutia maguu au kutia timu katika viunga vya Gaborone, Botswana, kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba wanaweza kujiandaa vema na kukabiliana vema na timu ya Township Rollers. Naam, wanakuambia siku ya leo tunaongelea Yanga imeweza kuibuka na ushindi mnono. Kulikuwa na friend match, kulikuwa na mechi ya kirafiki kati ya Yanga dhidi ya timu ya Soweto All Stars. Kama unavyojua Soweto ni kitongoji maarufu sana Afrika Kusini na ndio kinachobeba taswira halisi ya maisha ya Afrika Kusini. Sasa kuna timu ambayo ni combine ya wachezaji wote wa Soweto ambao wengi washaocheza ligi kuu ya PSL ya Afrika Kusini na kuweza kucheza kwa mafanikio makubwa. Wameamua kurudi kwao na kuunda timu inayoitwa Soweto All Stars. Leo imeweza kukipiga na Yanga katika mechi ambayo ilikuwa sio ya kiushindani. Naam, kama kawaida Yanga haikufanya masiala, japo mechi ilikuwa sio ya kiushindani sana, ikaibuka na ushindi wa magoli 5-2. Naam, katika magoli hayo ni kwamba mchezaji Sadney Urikhob huyu wa Namibia aliweza kupachika goli na mchezaji Juma Balinya naye aliweza kuondoka na goli lake. Pia Patrice Sibomana akaweza kufanya yale ambayo amezoea kuyafanya kila siku. Na maybe ni Kalengo na yeye aliweza kutupia nyavu. Hiyo yote ilidhihirisha kabisa kwamba sharp safu ya ushambuliaji ya timu ya Dar Young African Sports Club imetulia na ina uwezo wa kufanya lolote. Naam, na Yanga kama kawaida bado iko kujifua katika mazoezi mepesi mepesi, na kesho kuna mechi nyingine ya kirafiki Yanga inatarajia kucheza na timu ya huko huko Afrika ya Kusini. Huo ni mwendelezo mzuri wa matokeo ya Yanga ikiwa katika mechi za kirafiki. Kama unavyokumbuka, Yanga iliweza kushinda dhidi ya timu ya AFC Leopards ya nchini Kenya na ushindi ulikuwa ni wa goli 1-0, japo iliweza kufungwa na timu ya Polisi Tanzania ambayo inanolewa na kocha Suleiman Matola. Naam, hiyo ndiyo Yanga. Usisahau kusubscribe.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.